Naitwa Kasamalu the great of all time. Leo tena niko na mtumishi Sam. Last time nilifanya interview alitabiri kwamba kuna baadhi ya vitu vingeweza kutokea na vikatokea baadhi ya vifo vya wasanii na story yake ilikuwa imetrend sana. Mtumishi Sam, kwema?
Kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Za masiku kadhaa ya hapa na pale,
Salama tu, Mungu ni mwema.
mambo yanaenda vizuri.
Naam.
Sawa, vizuri. Tulifanya interview ukasema kwamba miezi hii miwili ni miezi ya vilio sana. Tumempoteza Pembe, tumempoteza Grace Mapunda, tumempoteza mzee wetu King Kiki, wasanii watatu ndani ya mwezi mmoja. Kauli yako inasimama vile vile kwamba bado ni mwezi wa vilio kwa wasanii?
Yaani kauli yangu bado iko pale pale kwamba yani bado tuna majonzi. Yani bado tuna vilio. Ni kwamba nilisema kwamba huu mwaka tuwezi tukaumaliza vizuri. Lazima tuimalize kwa tafrani, kwa majonzi sana. Ndio.
So majonzi kwa maana vilio.
Ndio.
Kwa pengine kuna list inaweza ikaanguka tena, japokuwa tuombei.
Yaani hatuombei, ndio maana huwa nasema Mungu atuepushe katika hili janga alilotupa, kwa sababu ni mzigo ambao mpanga Mwenyezi Mungu, sio mwanadamu. Ndio maana ile siku niliuliza nikakwambia shida inaenda kupata wasanii, sio watu wengine. Kwa hiyo Mungu ndiye amepanga, mwanadamu hawezi kupangua, ila sisi tunaomba Mungu atupunguzie mzigo ule wa adhabu aliotupa.
Okay.
Ndio.
So pengine kwa nini unahisi wasanii wengi safari watapata vilio sana? Yaani behind kuna nini hapa Sam? Ni mwaka umekaa vibaya kwa wasanii kwa sababu unagawanyika au shida ni nini hasa?
Unajua kila kitu ni mpangilio wa Mwenyezi Mungu. Na siwezi sema kwamba wamekosea hapa au imekuwaje au ni adhabu anapewa, amna. Ni Mungu kaweka mipangilio yake kwamba mbona mwaka jana ilikuwa hivyo. Ina maana Mungu akipanga jambo huwa alipiti. Ukiona limepita ujue si jambo la Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Kwa sio kwamba wamefanya kosa, sijui wamefanya hichi, wamefanya hichi, lakini ni Mungu tu alipanga, kwa sababu pia wasanii ni kioo kwa jamii pia ujue hilo. Kwa wanapoondokewa na wanapoondoka ni jambo ambalo pia linatupaini na sisi ambao tuko nyuma yao, kwa sababu wengi wanapata mifano kwa kupitia wao pia. Ndio.
Okay. Sawa. Wengi wanapata mifano kupitia hao pia. Mtumishi Sam, umekuwa ukitabiri baadhi ya vitu. Kuna mwingine mtu anaweza akajiuliza, Sam anaonaje hivi vitu? Yaani kwa nini anatabiri vitu na huwa vinatokea? Anaonaje? Nini maana ya maono aliyokuwa nayo hasa ndani yake? Yeye anaona vipi, sisi hatuoni ni vipi?
Maono ni karama ambayo Mwenyezi Mungu anaitoa. Kila mwanadamu ana uwezo wa maono pia. Na zamani Mungu alikuwa akiongea na sisi kwa njia ya sauti. Sasa hivi mara nyingi Mungu huongea na watu kwa njia ya njonzi pia. Na kuna watu ambao Mwenyezi Mungu kawapa nguvu ya kusikia kitu kinachokuja. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kitu kama kinakuja huwa natambua. Na kitu kama kinapita huwa pia nafanyaje? Natambua. Mimi hata yani niseme kwamba huwa naona kitu kabla ya. Ndio maana mimi nina uwezo wa kumuona mtu na nikajua kwamba huyu ana shida hii, anasumbuliwa na hichi na atakutwa na hichi. Hicho namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa huwa naona kitu kabla ya tukio. Ndio maana mtu akija kwangu naweza akamwambia bana, ulipotoka ulikuwa unaniongea hivi na hivi na hivi na hivi. Na ulikuwa umekuja kwangu kwa hichi na hichi. Kwa wengi wengi huwa hata kwa wanaonifuatilia kwenye WhatsApp wangu ambao ni mwasave, huwa anatoa majibu. Mtu akinijaribu anamwambia unanijaribu. Umenipanga mnijaribu na mtu fulani fulani. Kwa hiyo hicho ni karama ambacho Mwenyezi Mungu anamtolea kwa kila mmoja ambaye anafanya kazi yake. Ndio.
Sawa, turudi hapa kwa wasanii. Wasanii wafanye nini ili ya matukio ambayo yanaendelea pengine yaishie hapa ambapo leo yanaishia?
Unajua watu wengi huwa wakiona interview za watumishi huwa wengine wanapuzia, wengine wanasema utapeli, maneno tu, si ndio? Mfano kama ile siku tulifanya interview na wewe kama sikosei, uliniambia kwamba Diamond Shinda kwenye Grammy. Nikamwambia itakuwa ni ngumu sana. Na sisi tuliongea na wewe, si ndio? Ina maana kama interview zetu wengine wangekuwa wanazisikia pia wanaweza kufanyia kazi. Kikubwa ambacho mimi napenda kusema kwamba wazingatie ibada. Sio kwamba lazima utoke kwenye Uislamu uje Kristo. Mungu ni mmoja tunayemwabudu. Kokote pale Mungu yupo. Imani ya mtu tu ndio inafanyaje? Inamponya mtu. Kwa hiyo wasanii ili waweze kuwa sawa, wasimame na Mungu. Sababu wasanii wa sasa hivi 90% ndio ni wasanii wanaigiza, lakini wao sasa mpaka wanavuka mipaka. Badala ya kuwa kioo kwa jamii, wengine hawajawa kioo kwa jamii. Kwa hiyo tuko na washauri tu waingie katika maombi sana, wamuombe Mungu, wafanye kazi. Ile ni talanta ambayo Mungu amewapa. Kuwaifanyie kazi kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wanahitaji kuona mifano ile. Kwa sababu msanii anapofikiria kutengeneza kitu au story, ile ni kama ndoto, njonzi inamwijia. Ina maana anaigiza kitu ambacho kipo katika ulimwengu wa kimaisha. Alafu wao unakuta yale maisha wao hawaishi, wanaishi maisha ya actor ambao wanaigiza. Kwa wale ambao wanaangalia kama kioo kutoka kwao, wanaenda naingia katika shimo ambayo inawapeleka. Unaona kama hivi ndoa sasa hivi za mtaani zinavunjika kila siku, sababu wengine wanaangalia ndoa za mitandaoni. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba aweze kutusimamia wasanii wetu, waweze kufanya kazi iliyo sahihi ambayo, kwa sababu kama ni sanaa, hata kwenye Biblia wapo ambao walikuwa na uwezo wa maigizo. Umeelewa? Kwa kama wamejikita, wasimame na Mungu. Sio lazima, asijasema kwamba aje wa Kristo asali, popote pale alipo asimame na nani? Na Mungu. Wasimfanye Mungu kama kivuli cha kujificha. Mungu haigiziwi. Ndio.
Sawa, Mungu haigiziwi. Tell me about some things. Issue ya Harmonize kufanyiwa maombi kwenye dini yenu ya Kikristo. Ni sahihi mtu kutoka kwenye dini fulani kuja kufanyiwa maombi tu and then akabaki kwenye imani yake?
Unajua kitu ambacho watu hatukijui ni kitu kimoja, kwamba Mungu yuko popote pale. Yaani sehemu yoyote utakapopiga magoti ukapaheshimu, ukasema Mwenyezi Mungu nataka kuongea na wewe, anakusikiliza. Mungu ni mmoja. Si hamna Mungu wa Kristo na hamna Mungu wa Kiislamu. Mungu wetu ni mmoja. Ila kuna matabaka ya kuita Muhammad na Yesu Kristo, ambaye nyinyi Waislamu wanaita Isa, Nabii Isa, si ndio? Utofauti ni hivyo. Lakini Mungu tunayemwabudu ni mmoja. Mimi sioni utofauti wa yeye kwamba ameenda Ukristo kufanyiwa maombi. Sio shida. Unaweza ukawa na imani yako, lakini ukaenda, mtu anaweza akaugua, akaenda akasaidiwa na ustazi na akapona. Imani ya mtu ndio inamponya mtu. Sio lazima uende pale kwamba tiete atabadilisha dini. Kubadilisha dini ni hiari ya mtu, upendo wa mtu. Lakini Mungu tunayemwabudu, kama Mungu wa Kiislamu ni mwingine na wa Kikristo ni mwingine, ndipo tungeulizana maswali kama hayo. Lakini kama Mungu ni mmoja, mimi sioni kosa aina yoyote mtu kutoka hapa kwenda kuabudu huko. Imani ya mtu inamponya mtu, na Mungu hayupo kwenye muonekano wa mtu, yupo kwenye moyo wa mtu. Matendo yako ya kiroho yakoje, anasema nini? Unaweza ukaonekana unavaa vizuri, unapendeza, uko smart, lakini wewe ni chui anayeangamiza. Na mtu anaweza kaonekana anavaa kawaida, alafu ni mtu mmoja kondoo mzuri ambaye anamheshimu sana Mungu na kufanya kazi ya Mungu iliyo sahihi. Kwa mimi, kwa upande wangu mimi sioni yuko sahihi. Ndio.
Sawa. Tulifanya interview ukasema Harmonize huenda akapata anguko mwaka huu. Unaliona bado anguko la Harmonize?
Unajua kitu kikiongeleka lazima kitimie, na nahisi wewe pia umenukuu tofauti. Niliongelea mafanikio, sio kuanguka. Ningesema kwamba anguko, yani nilisema atapata mwisho wa mwaka ataumaliza salama.
Kama unakumbuka niliongea kauli kama hiyo. Ndio. Kwa ile neema bado ipo kwake.
Nataka kujua, umesema mara nyingi upende kuingilia mambo ya mtu personal. That's why. Ni msanii gani unamwona anapata anguko mwaka huu?
Katika msanii ambaye atapata anguko katika mwaka huu, yani anguko kiaje? Sababu la kimuziki kwamba hata
Wa kimuziki. Hatafanya vizuri kwa mwaka, kwa mwisho wa mwaka.
ambaye atofanya vizuri katika huu mwaka.
Mwisho wa mwaka.
Unasikia? Yani unajua katika media kila siku wanasema kwamba unapoongea kila mmoja anatoa tafsiri yake tofauti. Na unapoongea kuna wengine pia wananukuu kwa jinsi wanavyotambua wao. Lakini ningependa unibadilishie swali.
Pengine ungetaja herufi tu. Ungetaja tu herufi kama ni A, H, D, Z, nani.
Yani ningetaja kwamba herufi fulani inaweza ikapata,
Msanii mwenye herufi fulani anaweza akapata anguko.
msanii mwenye herufi fulani anaweza akapata anguko. Wasanii kwa sababu wenye herufi hiyo wanaendana wengi, si ndio? Kwa hiyo wanaweza mbona ni wengi, yani ni wengi sababu wengi ambao katika mwaka huu wanaweza kana changamoto na kuimaliza mwaka tofauti ni wasanii wengi. Kwa ndio maana nikakwambia kwamba ungenibadilishia swali kwa sababu unaona karibia 9.
Tungetaja herufi. Maybe nitaona kutaja herufi. Herufi D itapata anguko
Herufi D. Herufi D ni lazima atapata anguko kwa sababu atapitia yani kwa kifupi, yani sio kwamba atapitia, yani kuanzia hata tunapoongea wanapitia changamoto.
za mahusiano, za kimuziki, za kila kitu.
Yani si mahusiano, si mziki, si maisha. Yani katika vipengele vyote vitatu wanapitia changamoto hiyo. Umeelewa? Changamoto ya mahusiano, changamoto ya mziki na changamoto ya kimaisha. Vitu vitatu kwa wakati mmoja.
Herufi N
Herufi N. Herufi N ni changamoto tu ya kimahusiano.
ambayo sio nje tuione, ambao watu wa nje hawaoni.
Naam? Watu wa nje hawaoni. Lakini anapitia changamoto watu wenye herufi N wote ambao wako katika interest ya sanaa, wako katika changamoto sana ya kimahusiano.
Okay.
Ndio.
Herufi H.
Herufi H. H sijaona. H sijaona.
Herufi H hatapata changamoto. Msanii ambaye jina lake linaanza na herufi H hatakuwa na changamoto.
Msanii ambaye herufi yake inaanza na H sio changamoto, yani sababu changamoto ni ya kawaida kwa sababu ni watu ambao wanajisikia wana kidharau fulani. Kwa watakuwa na yani mafanikio ndio yapo kidogo kwao. Yani watamaliza mwaka vizuri upande wa herufi H.
Okay, herufi Z.
Herufi Z. Herufi Z tena mwaka unaomaliza sio sahihi, sio vizuri.
Kuna msanii anaweza akatoa album kwa hiyo inaweza kala za uso.
Si tuongelee album, tuongelea kumaliza mwaka, wanamaliza mwaka vibaya.
Sawa. Herufi A.
Herufi A. Herufi A. Herufi A anamaliza mwaka vizuri. Ndio.
M.
Herufi M changamoto ndogo si sana. Lakini anamaliza kwa kusukuma anasema.
Okay, kwa mama.
Kwa kupambana.
Herufi C
Herufi C sijaona.
iko vizuri.
Iko vizuri.
Bwana mwana tu Chino. Chino ni C, Chino wana man, Chino wana man. Kwa hiyo Chino atakuwa moto eh. C.
Simjui lakini
Atakuwa moto ndo C wewe nimekujuza.
labda ni C ila simfahamu.